Katingepo jasna, katingepo, katingepo, katingepo jasna, katingepo, katingepo, katingepo jasna.
Dokta,
Naam, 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 naam.
tunaona uko katika hali ya furaha isiyokuwa ya kawaida.
Sana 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 sana.
Jamani, kama mnavyoona huyu ni Dr. Yusto Gikanka ambaye kesho ndo biharusi wetu wa miaka 50 tangu mwaka 1970, na hapa akiwa anacheza na baadhi tu ya wajukuu. Kumbuka kwamba Dr. Gikanka na wajukuu takriban zaidi ya 20, na hawa ni baadhi tu ambao yuko nao hapa. Dokta, unajisikiaje unapocheza na watoto wa wanao?
Yaani hapa utafikiri si mimi nilikuwa mtu mwingine na mimi ni mtoto kama wao. Kwa umri wao nilionao.
Ndio?
Yaani nilikuwa kama wao sasa hivi, lakini nafurahi kweli.
Na unapowatazama watoto kama hawa, nini picha gani inakuja katika ufahamu wako?
Yaani si nisemeje ni. Sina kusema, nafikiri ni Mwenyezi Mungu. Ni picha nzuri kwamba Mungu amenibariki. Naamini kwamba na wao watabarikiwa kama mimi.
Amen.
Amen.
Nini wito wako? Kesho ndo kilele cha harusi yako.
Kesho ni balaa. Kesho sina mtoto abebe jiwe. Asiye na jicho tafute mbuzi kesho. Kesho panachemka pale Nemat. Tarehe 8 ni siku ya pekee katika maisha yangu. Na hata watakao kuja wale ambao watakuja pale watashuhudia.
Kesho.
Kesho tarehe 8 pale ukumbini saa 1 kamili mambo yanaanza. Lakini tutakwanza na ibada kwanza. Tumshukuru Mungu kwa maana tumebarikiwa tarehe 8 katika kanisa la Mtakatifu Elizabeth Chanika kuna ibada nzuri yenye furaha na amani. Nawakaribisha wote. Karibuni.
Okay. Ona hapa heka heka, mama yuko busy hapa napambana na huyu sijui ni kwio, sijui ni nani. Kwanza mama, tafadhali kwanza, unaitwa nani?
Naitwa Neema Yusto Gikanka.
Nini unachokifanya hapa?
Yaani hapa naandaa maakuli ya mchana kwa wageni wangu.
Huyo kuku bwana mkubwa sana.
Yaani huyu ni bata yule aliyenona kachaguliwa bustani, yani kachaguliwa kwenye banda. Yule aliyenona haswa ili wageni wale watosheke.
Na hapa tuko nyumbani kwa Dr. Yusto Gikanka, na kesho tarehe 8 ndo siku ambayo tunategemea itakuwa ndo kilele cha maadhimisho ya jubilei yao ya miaka 50. Na tumetembelea maeneo ya jikoni hapa, tunakutana na Neema. Neema yuko bize kama mnavyoona akiandaa bata, ikiwa ni chakula au kitoweo kwa wageni ambao wamefika hapa kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Kigoma, Dodoma, Mwanza na maeneo mengine ya nchi. Wanaendelea kumiminika hapa nyumbani kwa Dr. Gikanka ili kusherehekea kwa pamoja siku hiyo ya kesho ya tarehe 8. Na hizi ni heka heka za kumtengeneza ndege bata kama kitoweo cha leo mchana, ikiwa ni siku ya leo ya Ijumaa. Neema,
Beba.
hebu tueleze siku ya kesho mambo yakoje?
Yaani siku ya kesho mambo yako vizuri, yako mukide mukide. Yaani wataki kupitwa hisi. Watakao kuwa wamepitwa, wamepitwa na mengi.
Wewe binafsi umejipangaje?
Yaani mimi niko vizuri sana. Sana yani. Sitaki mchezo ati.
Doli doli.
Kumutima, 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 kumutima.
Kidoli doli. Kidoli doli. Kidoli doli. Kidoli doli. Kidoli doli. Na wewe Gikanka. Kidoli doli. Kidoli doli.
Kwa majina naitwa Bennett Yusto Gikanka, ni mtoto wa pili katika familia ya mzee Yusto na Catherine Gikanka. Naishi Dodoma au jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi Tanzania. Niko pale kwa muda wa takriban miaka 15. Nimekuja kwa mzee Gikanka, kwa baba na mama hapa kwa ajili ya kushiriki maadhimisho ya miaka 50 ya ndoa yao. Kwa kweli ni jambo jema sana na tunafarijika sana kuona wazee hao wakiweza kufanya tukio kama hili tukiwa hai na wao wakiwa bado hai. Ni wachache sana ambao wanapata nafasi kama hizi. Ni jambo la kumshukuru Mungu sababu wengi nafasi kama hizi hawawezi kuzipata. Tuendelea kuwaombea wazee hao kwa sababu wametoka mbali sana mpaka kufikia wakati huu, na sisi tuna afya njema mpaka leo wakati tukishiriki kwenye tukio zuri kama hili. Kwa kweli jambo la kumshukuru, na tunaomba Mungu siku ya kesho tarehe 8 mwezi wa 8, kwa kweli kwa maandalizi yaliyofanyika tunaona kama muda unazidi kuchelewa. Tunatamani ifike mapema kadri inavyowezekana. Asante sana.
Ni sehemu ya wajukuu wa Dr. Yusto Gikanka ambao takribani zaidi ya wajukuu 20 wamekwisha kupatikana katika familia hii, na hapa wako maeneo ya jikoni wakiangalia hichi na kile kinachoendelea. Hebu tusikilize machache kutoka kwao.
Mimi kwa jina langu naitwa Auspicious Kaswa, natokea Sumbawanga
Wewe ni mjukuu wa nani?
kwa Yusto Gikanka.
Na mrembo, mambo?
Mimi naitwa Gladness Hadra Gikanka,
Wacha we. Unatokea wapi wewe?
Sumbawanga.
Jamani, huyu ni mjukuu katokea Sumbawanga na hapa yuko kwa babu, amekuja kuadhimisha maadhimisho ya miaka 50. Unajisikiaje kuja kwenye sherehe ya babu?
Vizuri.
Umekuja na nani? Umekuja na mama kutokea Sumbawanga. Tototo, mambo? Unaitwa nani?
Rebeka.
Rebeka. Rebeka, unatokea wapi?
Makambako.
Wacha jamani, hii nayo Iringa, Makambako. Kumbuka kama nilivyozungumza kutokea mwanzo kwamba tuna wageni wanatokea mikoa tofauti. Tumeangalia Sumbawanga, tumeangalia Mpanda, tumeangalia Dodoma, tumeangalia Kigoma na sasa kitu hichi hapa kutokea Makambako. Unajisikiaje kuja kwenye sherehe ya babu?
Salama.
Naam?
Salama.
Unajisikia salama? Unasoma darasa la ngapi?
Chekechea.
Wacha we. Haya, asante. Dada hapo unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gracious Kaswa, natokea mkoa wa Sumbawanga.
Sumbawanga. Umekuja kufanya nini?
Nimekuja kusherehekea miaka 50 ya babu na bibi.
Babu na bibi miaka 50. Unapoangalia sherehe ya babu na bibi miaka 50, wewe binafsi unatamani nini kwenye maisha yako?
Anajisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Na wewe unatamani kuwa nani siku za baadaye?
Nahitaji kuwa
Kuwa nesi kama bibi yako. Wow. Unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
La tatu.
Nianze kujitambulisha. Mimi kwa jina naitwa Joyce Ruben Hashimi Gikanka. Nimetokea Mwanza, ni dada yake na Yusto Ruben Gikanka ambaye nimekuja kwa ajili ya kuadhimisho la miaka 50 ya jubilei ya ndoa yao ambayo alifunga tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 1980. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya furaha kwa kusherehekea shughuli hizo na kuwapongeza kwa kufikia miaka hiyo 50 ya jubilei yao ya ndoa.
Yewe ni Silvesta Maulidi Ndashikiwe kwa Iheru Ujuyani. Iwacu kera hari hagasomo kagamba ati ikidolidoli umutima, kidolidoli umutima, kidolidoli umutima, umutima, kidolidoli umutima, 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 kumutima, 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 kumutima.
Kidoli doli. Kidoli doli. Kidoli doli. Kidoli doli. Kidoli doli. Kidoli doli. Na wewe Gikanka. Kidoli doli. Kidoli doli.
Anti, mambo, unaitwa nani?
Naitwa Teddy.
Teddy. Teddy, unatokea wapi?
Mimi natokea Dodoma.
Kitu Dodoma hii. Jamani, haya ni mambo ya Dodoma kama mnavyoona. Teddy, hebu tueleze wewe nini hasa ambacho kime kwanza hapo unafanya nini?
Yaani hapa tunapikia wageni.
Mpikia wageni. Na umejipangaje kuhusiana na maadhimisho ya sherehe ya Dokta siku hiyo ya kesho ya tarehe 8?
Yaani tumejipanga si mchezo. Yaani watakaokosa naonea huruma.
Ni wito wako siku ya kesho kwenye sherehe hiyo? Maana leo ni maandalizi, hizi ni heka heka tu.
Kwa kweli kwa siku ya kesho tutawapa ofa waliochanga na wasiochanga. Imali tu waje washerekee kwenye sherehe ya baba mkwe wangu na mama mkwe wangu. Tunawakaribisha sana.
Umesema ni baba mkwe.
Ndio.
Wewe ni mke mwanakuolewa.
Mimi ni mwanakuolewa.
Umeolewa na nani?
Nimeolewa na Hadrai Yusto Gikanka.
Hadrai. Aha, wapi Dodoma?
Mimi niko Mpanda.
Ah, wewe unatokea Mpanda. Jamani, huyu ni mkwe, ni mwanakuolewa katika familia hii ya Dr. Yusto Gikanka na anatokea mkoa ule wa Mpanda na yuko hapa Dar es Salaam, na haya ni maandalizi, ni jikoni hapa ukweni, na Unavyojua mwanamke jiko, ukifika wewe mwenyeji.
Kabisa. Watakapofika watakuta mambo yako tayari.
Jamani, sherehe yenyewe bado. Hizi ni heka heka tu hapa juu.
Hizi ni heka heka tu kwa ajili ya wageni wanaokuja, tunapowakaribisha tuwahendo vizuri ili kesho wajisikie wako vizuri, wasije wakashindwa kusherehekea kwa sababu ya uchovu wa safari.
Kwa jina mimi ni Erasto Gikanka. Mimi ndio kaka mkubwa wa ndugu Yusto Gikanka. Yeye katika tumbo letu ni mtoto wa nne. Ninayo furaha sana kufika hapa Dar es Salaam kwa ajili ya sherehe yake ya ufungaji wa ndoa, ikiwa ni sherehe ya kutimiza miaka 50 tangu ameoa. Ukikumbuka ameoa mwaka 70. Yeye ni mtu wa pekee katika familia ambaye ametumia akili kubwa sana. Hata nilikuwa nikimtania leo kwamba naona una kipara, kipara hicho sio cha kawaida, ni cha kusugua kichwa, yani kwa maana ya kusugua ubongo na kufikia hatua aliyofikia ya udaktari. Niko hapa nikitokea kijiji kimoja kinaitwa Shunga, ndiko tunakozaliwa. Mimi nilizaliwa mwaka 44, mpaka sasa hivi nina miaka 76. Sikutegemea kama ningeweza kufika umri huu, lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu amenifikisha, na bado ndugu yangu bado anaishi, anaendelea vizuri mpaka amestaafu na yuko vizuri. Nafikiri furaha hii itaendelea kudumu kwa sababu ni jambo la pekee katika familia yetu kuweza kuwa na makumbusho wa kiasi hiki katika sherehe ya namna hii ya kutimiza miaka 50. Nimefurahi sana kuwepo hapa. Asanteni sana. Amani shirika.
Asante sana. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Steven Yusto Gikanka. Kwa neema ya Mungu ni mtoto wa kwanza katika familia ya Dr. Yusto Gikanka pamoja na Catherine Gikanka. Nimekuja hapa kuungana na wenzangu na wale wote walioalikwa katika kusherehekea sherehe ya miaka 50 ya ndoa ya wazazi wetu. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana na tunajivunia sana jambo hili kwa sababu ni wachache sana wamepata nafasi ya kufanya jambo hili pamoja na wazazi wao. Nimetokea Kigoma, ninaishi Kasulu wilayani. Nimepata nafasi hii kwa ni jambo ambalo namshukuru Mungu sana kuja kuungana na wenzangu.
Na wewe binafsi una watoto wangapi?
Mimi binafsi nina watoto watano, walikuwa sita lakini mmoja ameshatangulia mbele ya haki.
Na huu ni mwaka wako wangapi katika ndoa?
Kwa sasa ni mwaka wangu wa 13 katika ndoa, lakini katika watoto hao kuna watoto ambao niliwazaa kabla kufunga ndoa na huyu mke niliye naye.
Na unapotazama wazazi wao wanaadhimisha miaka 50 na wewe leo unaadhimisha miaka 13 katika ndoa, unapata picha gani katika safari ya maisha ya ndoa iliyoko mbele yako?
Kwa inanitia moyo kwa sababu ninaadhimisha jambo jema la wazazi wangu. Kwanza ninaamini kabisa nami pia nitapata nafasi ya kufanya sherehe hii ili na watoto wangu nao pia waweze kushuhudia jambo hilo kwangu, kwa sababu nami nimeshuhudia jambo hilo kwa wazazi wangu.
Unapowatazama wazazi wako mzee Dr. Yusto Gikanka na Catherine, binafsi unapata picha gani katika ufahamu wako?
Kwa kweli naamini picha nayoipata katika ufahamu wangu ni upendo mkubwa sana walionao wazee hawa kwetu sisi watoto wao. Kwanza nianzie kwao wenyewe, kwetu sisi kama watoto, lakini pia hata kwa jamii ambayo inawazunguka maeneo mbalimbali ambayo wameweza kuwa wakiishi. Wameendelea kuwa shuhuda kubwa sana kwa swala kubwa la upendo katika maisha yao.
Baada ya hapo, una lipi la ziada ambalo unasema laiti nikipewa nafasi naweza nikalizungumza hilo?
Kwa kweli katika kipindi hiki ambacho tunasherehekea sherehe ya wazazi wetu, tunajivunia kuwa na wazazi hawa kutokana na malezi yao mema waliotupatia. Tumeishi nao, hatukuona jambo lolote linalotokana na migogoro kwao. Wametulea vizuri, tumekuwa, tumesomeshwa, na hata leo hii bado tunaendelea kuona upendo wao juu yetu katika maisha yetu.
Na dada,
Ndio.
umesema wewe ni kwenye kuzaliwa mnafuatana na dokta. Baada ya dokta ndo wewe.
Ndio mimi nafuata.
Mkiwa watoto, mambo gani unayoyakumbuka enzi zile mkiwa watoto kabisa, wewe na Dr. Gikanka?
Tulikuwa na Dr. Gikanka kipindi kile kwa sababu alikuwa ni mchungaji. Tulipendana sana, hasa kaka huyu tulipendana mno kwa sababu alikuwa anapenda mambo ya dini na mimi napenda mambo ya dini. Unaona? Basi alipofikia ndoa ikabidi na mimi huyo ndio mwenzangu nimchagulia kabisa, mambo yeye anakufaa kwa sababu ndugu yangu namfahamu na kaa naye hivi atakufaa sana huyo Catherine. Na kweli ndio kweli ilikuwa hivyo. Mpaka miaka 50 imetimia. Hawana hili wala mpaka wapata wajukuu na vitukuu. Lakini kwa furaha walipendana mno ambapo sikutegemea kungekuwa hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa ni miongoni mwa watu wa karibu wa kumtia moyo, kumtia moyo kaka.
Ndiyo, mtia moyo. Niliwapenda sana wenyewe, walinipenda mno.
Na ulikuwa unamfahamu vizuri Catherine.
Na kwa sababu nikaa naye, nikaishi naye. Akawa anihudumia hata kabla hajamchukua kaka yangu, alikuwa ni nesi pale nani Shunga huko kijijini kwetu. Nikaugua, nilipougua akawa anihudumia, lakini pamoja na kuwa ilikuwa ni ukaribu naye tu, ni vijijini mwa hatufahamiani. Ila kwa vile upendo aliokuwa nao, hapo nikamwambia huyu anakufaa sana kaka. Naye akakubali ule shora wangu akamchukua. Nilifurahi mno mpaka hivi nafurahi mno.
Na leo unakuja kushuhudia miaka 50.
Ndio miaka 50 ya ndoa yao.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Na wewe kama mtoto unafikiria, yani ungetamani nini kitokee kutokana na kile ulichojifunza kwa wazazi wako?
Nadhani kitu pekee ambacho napendelea katika maisha yangu kitokee, ikiwezekana, ni jinsi ya kuwaenzi tu katika yale ambayo wamekuwa wakiyafanya na sisi tunayaona. Na cha kuweza kukifanya na ambacho natamani katika maisha yangu kiendelee kutokea ni kuenzi yale yote ambayo wameweza kuyafanya, ili hata kesho ukiwa unayaona sisi kama vijana wao tunayafanya, basi na wanafurahia au wanafarijika kwa yale wanaoliona.